Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji pia wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana kama tulivyoahidiana kwamba kipindi kijacho tutaelezea pia Suratul Fatiha kwenye upande mwingine tofauti na upande wa mwanzo tulikuwa tukielezea. Suratul Fatiha ina faida nyingi kama vile tumeona katika vipindi vilivyotangulia, na Suratul Fatiha ukiangalia ni sura ndogo, lakini pia ni sura kubwa, ndiyo sura iliyobeba Qur'ani nzima, yani ndio mama wa Qur'ani. Umeona? Na pia Suratul Fatiha ipo sana kimatibabu, na ndio maana inaitwa Surati Shifa. Umeona? Kwa wale wenye kutatizika sana na maradhi mbalimbali, basi watumie Suratul Fatiha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapona. Watafanya vipi ili Suratul Fatiha waweze kupona? Ukipata maji ya mvua itakuwa bora zaidi. Ukikosa maji ya mvua, kwa wale ambao wako maeneo ambao wanaweza kupata maji ya Zamzam kiurahisi, watumie hata maji ya Zamzam, ni bora mno. Na ukikosekana hata hayo maji ya Zamzam, basi jitahidi upate hata maji ya bahari ambao baadaye utayadairuti na maji ya kawaida ili yaweze kutumika. Ikikosekana hata hayo maji ya bahari, basi angalia maji yote ambayo ni masafi na tahara, ambayo yanafaa kwa kunywa, kujipaka pamoja na kuoga. Utafanyeje sasa kwa kujitibia haya maradhi ambayo ni mengi na ni sugu kwa Suratul Fatiha? Utafanya namna ifuatavyo. Utatayarisha chombo chako chenye maji. Ukishatayarisha chombo chako chenye maji, alafu kabla hujasomea yale maji, chukua sadaka. Sadaka ya aina yoyote. Kama ni nafaka, chukua tena manuizi ya Mwenyezi Mungu, natoa sadaka hii, lengo na makusudio tafanya kisomo kwa ajili ya matibabu, ima ya kumtibia fulani au kutibia wagonjwa wangu. Sawa? Kwa ile sadaka ukishaitoa, au kwa wewe ambao tuseme una simu, katika simu una muamala, basi unatuma huo muamala ima hata katika akaunti ya msikiti au katika akaunti ya vituo vya watoto yatima, au unamtumia mtu, lengo na makusudio ili apate ile sadaka. Wewe umetia manuizi hayo. Ukishafanya hivyo, ingia katika kisomo chako. Suratul Fatiha utaisoma mara 313. Ukishaisoma Suratul Fatiha mara 313, utatia manuizi ile tatu ya mwanzo. Ukishasoma Suratul Fatiha tatu utatia manuizi. Alafu utaenda ukifika 10 utatia tena manuizi. Utaenda kila ukifika 100 unatia manuizi. Manuizi ni yapi? Manuizi ni kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba utie shifa, pozo na ponyo kwa haya maji tunayasomea. Lengo na makusudio, mgonjwa yeyote au fulani bin fulani ambaye ni mgonjwa akitumia maji haya kwa kunywa, kujipaka na kuoga, aweze kupona maradhi yanayomsibu. Basi kwa kufanya hivyo, 100 nyingine itakayofuata tia manuizi, na 100 ya mwisho itakayobakia utatia manuizi. Kisha tia manuizi, usisahau mwanzo wake kumswalia Mtume na kuleta istighfari, na mwisho wake pia kumswalia Mtume na kuleta istighfari, kwa sababu hakuna dua ambayo hakuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni yenye kusihi, hakuna.
Ili jambo lako liswihi, ili dua yako isihi, ndani yake mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo baada ya kufanya kisomo hicho, mpe mgonjwa wako hayo maji atumie kunywa, au kama tutumia kupikia uji hayo maji, au kama tutumia kupikia chai au chakula chake ambacho anatumia kula. Ndani yake Mwenyezi Mungu anatia shifa na pozo, mgonjwa anapona bila shaka ya aina yoyote. Fanya hivyo, utakuja kuleta mrejesho kwamba sahihi kabisa, yani hii dua ni mujarabu kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, sitapenda niendelee zaidi, tapenda niishilizie hapa. Lengo na makusudio, watu wanaotatizika na maradhi mbalimbali wafanye, alafu walete mrejesho kwamba kwa hiki ulichoelekeza tumefanya na Mwenyezi Mungu ametia shifa na baraka, wagonjwa wetu wamepona. Kwa hiyo nikutakie utazamaji mwema na pia uendelee kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunavyokuwa tunavitoa. Lengo na makusudio ni kuelimishana, kwa sababu watu wengi wamejikita sana katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Umeona, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu utafanikiwa katika upande ima wa matibabu, utapona, lakini kama unajua una kibarua kikubwa sana cha kumjibu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha, amekataza asishirikishwe na chochote. Hasa wewe ukimshirikisha, andaa majibu ya kumjibu. Na ndio maana tunaelekezana namna hii, matibabu ambayo ni sahihi, mepesi, nyiradi ambazo ni nyepesi, dua ambazo ni nyepesi, ambazo ukizifanya wewe mwenyewe utafanikiwa wewe mwenyewe, wagonjwa wako, ndugu zako, jamaa zako. Pia kitu ambacho kinachotutatiza kikubwa katika hayo ni uvivu. Adui yetu mkubwa sana katika hayo ni uvivu tu. Kwa hiyo tujitahidi tupambane na nafsi zetu ili tuweze kuondosha uvivu. Kwa hayo tutafanikiwa bila shaka ya aina yoyote. Kwa hiyo nikutakie utazamaji mwema. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.